Ati mulifanyaje?
Kumira tene tukathurire Ruto.
Eni.
After kumuthura nikio giki arekire andu guku kubomera andu nyumba. Ruto president twaumirire tene tene kiroko rucini. Ni wariganirwo ni ithuĩ ucoke ũtũbomorere. Andu nyitwo ni tha 27 27 tuko na wewe, tunakutoa.
Mapema mapema.
Tunamtoa mapema, the best, mapema. Hawezi fanyia watu unyama hivi.
Alienda Kisumu akaungana pesa ndio ashangiliwe.
Tulikuwa sisi kampeni wake.
Atalienda wapi?
Tulikuwa na yeye
Alienda Kisumu
Kisumu achukue
Kisumu
akaungana pesa ndio ashangiliwe.
kura.
Tulipigwa na Ruto mawe hapa
Ashangiliwe.
Ndio kila mahali anaenda anapigwa.
hapa Jacaranda. Ruto, kumbuka tukipigwa mawe na wewe Jacaranda. Alafu unakuja tukubomolea nyumba. Hauna huruma. Sasa hivi sisi masquatter. Squatter, mbona?
Mbona hakutupea mahali pa kuenda?
Kwa nini utupatia pa kwenda? Kumira kumira.
Sasa mimi natokanga kwa nyumba kwenda kufua 200 na walinipomolea, alafu watoto watasoma namna gani?
Angeshikwa na kidogo kidogo. Watu ni squatter saa hii. Kutuua, kumaliza wamama na watoto.
Na hapo ndio ninajificha ndio nitoe school fees hapo. Mimi tu mama, watoto wangu hawana.
Kila ambavyo inafaa.
Do you think like mungechagua ule mwingine ambaye alikuwa issue ingekuwa?
I wish ingekuwa. We wish we knew tungechagua baba. We are regretting.
Baba.
Supporters wa Ruto, we are regretting.
Mtu wenu hapa moja anaweza ongea hapa.
Huyu mama ongele hapa.
Watu wa Central hapa hakuna.
Hapa.
Mtu yoyote ataweza ongea kwa sababu
Mtu yoyote.
Hakuna mtu mwingine. Mtu yoyote ataweza ongea. Hata
Baba ongea.
mtu wa Central.
Ongea tu, ongea tu.
Ongea hata nini unaongea.
Hata ongea, ongea.
Chalo, ongea mtu wa Central. Mimi wa Muthaiga.
Mr. President, tunauliza hivi. Ulisema 30 meters kutoka kwa mto. Hapa mahali pote umepomoa ni 100 meters. Sasa tunauliza tunaenda wapi? Sababu unasema ati ni miti inakuja kupandwa. Binadamu anafaa kufukuzwa sababu wanyonge hawana haki. So tunafaa kukuuliza hivi Bwana President, tunaelekea wapi? Watoto wetu hawaendi shule, hatuna chakula, tunalala kwa kichaka. Tunafaa sasa wewe mwenyewe utuambie tunaelekea wapi saa hii. Mahali unatutoa na mahali unatupeleka ndio hatujui. Kama wewe president, wakati ulikuwa unatoa manifesto haukusema watu wapomolewe. Sisi si wanyonge, sisi si wanyama. Ulisema bottom up. Kwani bottom up ni kutoa wanyonge chini kuwapeleka juu ama ni kutuinua kimaisha? Sasa wewe mwenyewe utuambie tunaelekea wapi? Turudishie watoto wetu warudi shule na sisi turudi maisha yenye tulikuwa nayo. Sisi ni binadamu kama wewe. Sasa wewe tunakuuliza hivi, utaenda kusimama tena upresident? Hautapata. Zakayo, shuka kutoka kwa mti.
We, punda imechoka kwa maana umetubebesha mzigo hatuwezi. Na Ruto ulisema hautabomolea watu. Sasa ulisema bottom up. Kwa nini unatuinamisha ndio uchukue mpaka kila kitu tuko nacho? Hatuna makao, hatuna chochote, umetufilisisha, umeturudisha chini zero. Unataka tuende wapi? Hata hiyo SHA ya 300 hatuwezi lipa juu ni nyumba tunatafuta 10,000 ukatudanganya.
Unaona kama
Hakuna mtu amepata. Unataka tuelekee wapi? Mwelekeo wetu unapeleka wapi? Unasema hutaki ukabila, lakini ukabila ndio hii. Kwa maana ulitupigia ukiangalia kabila moja, ukakuta tumechanganyika kabila zote. Hii mto huku ni miti gani unapanda? Zitaenda tu na maji, na utapanda leo, kesho tunang'oa na itarudisha jioni.
Tunang'oa zote hivyo tunang'oa.
Kwa hivyo jua vile unaishi na watu na ujue vile unaishi na raia. Juu huyu mtu wa chini ndio anachaguana. Hao ma MP na hao watu wakubwa hao hawana kura. Sisi watu wa chini ndio tuko na kura.
Ombi lako kwa Raila ni gani?
Kwa Raila. Raila hata yeye naomba asipite hiyo kiti.
Ndio isifanyike ni?
Kwa maana yeye ndiye ameleta hii shida yote. Juu wameungana na Ruto. Kama angesimama kidete na mwananchi, hata Mungu angemfungulia njia. Lakini sasa juu alituuza kwa Ruto, hatapata. Juu amefanya ufisadi imezidi. Na hata hiyo kiti nani?
Na akirudi kuwaomba kura mtampea tena?
Ruto, Raila. Raila yake ni biashara. Amekuwa broker wa siasa. Kwa hivyo Tulikuwa tumesimama naye vile tulikuwa tumeambiwa, lakini tumejua yeye ni broker wa siasa, kwa hivyo hata yeye hatutampa kura.
Anatumiaga watoto wenyewe ndio yeye akule apate. Na akishazia amepata, ameingia kwa serikali, anaondokea watu. Kwa hivyo watu washamchanuka. Siku hizi mraia wa kawaida si raia wale walikuwa wa zamani. Siku hizi watu wamesoma na hata sisi tumeona na tumechanuka, na tukachanuka. Wakubwa wetu wanatutakaga saa zile tunataka kupiga kura, lakini tukishamaliza kura hawatutaki tena. Ruto alisema yeye ni serikali ya hustler, na kama mimi mwenyewe mimi binafsi mimi nilimchagua ni vile nilijua sasa hustler tumepata mtu wetu.
Tuongee tukienda, tuongee tukienda.
Kumbe ni kututupa. Yeye aliweka ngozi ya kondoo na kumbe yeye ni simba ndani. Yeye si mwananchi wa kawaida, yeye ashughuliki na mwananchi wa kawaida. Alitaka tu kura zetu tumpatie, na ni ukweli tumempatia na atakaa miaka 5, lakini hiyo ingine kwanza kama yangu na watoto wetu na watu wetu hataipata. Na tena tukamchagua, alikuwa wa kanisa sana. Mimi ni mtu wa kanisa, ni mtu nimeogopa Mungu. Nikaona saizi Kenya imeenda pali pazuri. Mungu amekubali kutupea mtu wa kanisa, ndio sababu tulimchagua.
Unafikiriaje ukikumbuka chenye Uhuru aliwaambia kuhusu Ruto?
Sasa hapo sisikiagi kitu juu mimi niliamua kuchagua Ruto na roho yangu. Hiyo ya Ruto ya Uhuru hiyo sina. Juu hata Uhuru tukimtoa kuna ile kitu pia tulikuwa tumeona.
Sawa. Yes. Quarter. Eh? Yes. Yeah, yes, hapana ile. Tuendelee tu. Sababu ya time.
Jua ukifollow instructions ya kila mtu utalala hapa.
Mnaleta original.
Akuje.
Raundi hii Raundi hii Ruto atapewa kura, mama yake, bibi yake na watoto wake.
Mimi naishi hapa.
Asijaribu kufikiria raundi hii akienda kuulizia president atapewa, hakuna. Lazima ataanguka raundi hii.
Uhuru tusamehe.
Asifikirie venye alitoa Gachagua kwa deputy president, hata yeye atakaa hawezi. Tumekataa.
President wangu Uhuru Muigai Kenyatta, ningekusikia singepata haya, singeteseka hivi. Tusamee, tusamee, tusamee. Rudi ground sasa na baba, warudi ground na baba, ground itakuwa safi. 2027, 2027.
If
Kule kufurute.
We, ni baki yako umefunga, wewe ndio ulifungua. Kacha hii. I hope hakuna kitu imetolewa. Funga ni ukue mbele, wacha kukaa nyuma. Huku ni ghetto wewe.
Nilikuwa natuma hizi video kwa group.
Watu umekula bwana.
Ninazituma kwa group kwa bali huko.
So unasema ungesikiza Uhuru?
Ningesikiza Uhuru. Ah, hii kakinge ni ramba. Akinge ni ramba. Eh?
So unasema unaambia Uhuru na baba warudi ground.
Warudi ground, sasa ground iko safi.
Ground itakuwa kabisa.
safi
Baba kose AU, arudi ground apige Ruto.
Na unaonaje Kalonzo anaweza kumtoa?
Kalonzo anaweza mtoa.
Chaledi aliniambia sikusikia, nisikie Uhuru. Chaledi uliniambia sikusikia. Nichague Uhuru sikusikii. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Tunaomba Uhuru atusamehe, atusamehe.
Basi kama alikubali kutubomolea, atupe mahali pa kuenda. Kama alikubali kutubomolea, atupe mahali pa kuenda.
Wakati anafukuza watoto wake kwa nyumba, huwa anawaambia aende mahali fulani. Sasa sisi hakutuambia mahali tunafaa kuenda. Saa hii hatuna makao, tunalia, tunahangaika kule na pale, hatuna usaidizi yoyote. Yeye kama mwana Kenya, yeye kama president amechukua jukumu gani kama sisi binadamu atupeleke mahali kwingine? Tunaumia. Wewe Ruto mahali huko tunaumia. Hata kama wewe umekalia kiti yenye haikuchomi, sisi tunaumia. Tufanye nini? Tunaenda wapi?
Guys, if you can see now, tuko tukiangalia haki haikufanyika hapa kwa kweli. Zile vigezo walizotumia si za kawaida, na nafikiri hali halisi ni hii.